Mambo vipi mtu wangu, bado naendelea kukupa zile updates kuhusiana na uvamizi ambao umefanyika makao makuu ya burudani MAMABU 92.7 Jambo FM. Maswali yamekuwa mengi, comment zimekuwa nyingi sana kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, lakini pia hayo maswali hayajaishia huko tu, hata mtaani pia maswali ni mengi mno na taharuki ya kutosha. Sasa nimeingia kitaa pia na hapa nipo katika mtaa wa Ibada kule hapa mkoani Shinyanga ili niweze kupata maoni ama mitazamo mbalimbali kutoka kwa wadau wa burudani wa Jambo FM. Sasa umesikia habari za Jambo FM kuvamiwa?
Bwana, nimesikia sister. Tena nimesikitika sana, nina machungu. Yaani hapa natamani hata kulia.
Pole.
Live kabisa. Yaani natamani kulia hapa nilipo. Kwanza sina hata raha. Acha tu nile kwa kuwa tunakula ili tusife. Lakini huo wizi yaani umenigusa parefu.
Na pengine unadhani kwa nini imekugusa ile?
Bado unajua ni nini? Haya ni maendeleo ya kijijini kwetu.
Sure.
Na hapa sisi ndo tumezaliwa. Sisi ndo wazawa. Sasa mtu anapokuja kufanya vile, maana hataki maendeleo ya hapa nyumbani. Haipendezi. Laiti kama mimi ndo ningekuwa hakimu, ilikuwa inamuhusu miaka hata 200.
Sawa sawa.
Yani mimi nimesikitika mno na nimeumia sana, sana kabisa.
Nini ambacho unatamani kifanyike kwa wakati huu?
Yaani naomba upelelezi uendelee zaidi ili tumbaini yule aloharibu. Na sheria itafuata mkondo wake.
Nakushukuru. Asante.
Haya dada. Karibu.
Mlo mwema.
Nashukuru, karibu na wewe.
Asante.
Haya, asante.
Mimi kama mwanafamilia wa Jambo FM nasikitika kwamba kumetokea na uvamizi hapo Jambo FM, na uvamizi uliotokea hakika unakwamisha maendeleo ya Jambo FM. Kama sisi wanafamilia wa Jambo FM tulikuwa tunapenda kutoa maoni kwa Mr. Jambo, ili swala jaribu kulifuatilia vizuri. Ukijaribu kulichunguza kiundani linakwamisha maendeleo tena kwa sana. Kwa hiyo kwa ushauri wangu ajaribu kufuatilia, ikiwezekana hata kituo cha polisi kishirikiane kutatua hili swala. Limetuma sana sisi kama Jambo FM, wadau wa Jambo FM.
Asante.
Asante ndio.
Kama ambavyo umeweza kuwasikia mambo yako hivyo katika mtaa wa Ibadakuli. Mimi sina zaidi, nachokusihi ni kwamba endelea kuwa na mimi, endelea kuwa karibu katika social media zetu, lakini pia kupitia redio yetu ya 92.7 Jambo FM.